Was geht ab? Hey, kuna vile Germany ukipata mimba as a lady na ulikuwa unasoma nursing school, unapitishwa exam chwa, hmm? Unapasishwa, unaambiwa umegraduate. So most women wanafanyanga hii nini hii design as in unakam Germany unasoma, ukienda graduate alafu exam ikuwe ngumu, unapata mimba, hmm? Ndio unapitishwa. I don't know why wanapitishanga mademu wako na mimba. Sijaiulizia vizuri but unapitishwanga juu huku Germany watu wengi wamesomea nursing juu nursing ndio inapatianga visa haraka. Like you can come to Germany, you apply for FSJ ama hiyo BFD, unapata mbio because ina deal na hizi nursing nini na nini, kulinda wagonjwa, wazee, watoto, kitu kama hiyo. So in Germany, once umeanza shule, and then ulikuwa unataka graduate ukapata mimba, unapitishwa because wanajua ukiwa na mimba huwezi fanya exam, so unapasishwa mbio mbio. So mademu wengi Germany ni nurses but walipitishwa venye walipata mimba, and then inakuanga very hard in Germany kupass because watumia lugha ingine mpya. Imagine umetoka Kenya usome lugha German, usome courses in German. Hey, my friend, German ni ngumu. Kuna bichi zangu amegraduate degree, yani degree mzima amesoma na Deutsch. Hmm? Na mtu alikuwa mjinga Kenya, mjinga kabisa. Hata angesomea Kenya na English ange pass. But anakam Germany anasoma lugha, anasoma engineering, anapata ni degree yake engineering. Hmm? Juu lugha lazima usome, lazima ujitume. Germany ni kujituma, usipojituma utatumwa na wazungu. Wazungu wanajua kutumia watu kama hujasoma, wanakutumianga vibaya sana. Pesa kidogo na kazi mingi. So lazima ujue ukisoma utafanya kazi at least kidogo hivi yenye inaeleweka. So mkuja Germany msome kwanza. Najua ni ngumu but soma kwanza. Fanya kitu. As long as umefika Germany, hakuna mtu atakufukuza ati enda Kenya umefanya nini. As long as you are legally, soma kwanza. Ukisoma unaweza fanya kazi vizuri na upate pesa mob. But usiposoma utakuwa unafanya kazi ya pesa kidogo, kazi mingi, mzungu anakutumia vibaya, mzungu anafanya nini? Juu nursing nayo ni ngumu. Lazima ufanye theory, ufanye tena practicals. Theory ni ile unaongea. Sa exam umekaa pale, unachukua karatasi, iko na ugonjwa fulani kama diabetic, cancer, malaria, nini na nini. You explain the causes of malaria, prevention, precaution. Unaelezea sasa nini? Professor ana mark, ana tick, ana tick, anakupatia manini marks yako like wewe umepass vizuri, umefanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ni nursing, bado kuna practicals. Practicals unaweza enda hata mortuary. Hmm? Uende huko uambie venye wana preserve mwili, wanafanya nini, ama unapotea mgonjwa wa diabetes, unaambiwa osha hiyo mguu yake. Hmm? Unaosha, unafanya hivi na hivi na hivi, ama unafanya nini, unamdunga insulin, bla bla bla, story mingi practical. Ndio sasa unachukua mgonjwa, unaelezea kila kitu venye nafaa afanyiwe, venye nafaa atunzwe, venye nafaa afanywe nini na nini, and then after hapo sasa kuna ya kuandika. My friend, ni kama tu nini German language in Kenya. Tukienda pale Goethe tuko nafanya hizo ma practical theory, hiyo expression nini na nini, my friend, ni same na nursing. So nursing inakuanga very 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 hard as long as hujasomea huku Germany, umekuja ukajifundisha hiyo lugha yao, unasoma hiyo lugha yao, kwa very hard. So ukiona mtu Germany amesomea nursing, hey, huyu mtu mheshimu sana. Mimi naheshimingi sana mtu yote mwenye amesomea Germany na akapass na akagraduate. Hey, mimi nawaheshimingi sana, naheshimingi hawa watu sana. Hey, ndio inulianga mkono. Nyinyi you are the unsung heroes of our generation. Hmm? You did everything. Mmestruggle kuja huku, umesoma nini na nini, unakuja una pass kila kitu, unaanza kuninza sasa kuwork huku Germany. And then ukiwa student in Germany as a nursing student, wazungu wanakutumia vibaya. Niliwaambia huku either you work in hospital ama kwa homes. Ukiwa kwa homes watakuta wanakaa chini, wanakutuma wewe, bell imering, endea hiyo bell. Yaani unapata shosho amejikojolea, amejikunia, amejiarona, unamtengeneza, unamaliza tu vizuri tena unakaa sasa unakaa na wao. Tena kidogo mwingine ana ring, tu unaambiwa enda. Wewe student, wewe si Fachkraft. You need to go back and do the thing. So unapatanga huwezi kaa chini ati unapumzika as a student, but once umesoma you are Fachkraft, you are a nurse, umesoma vizuri, wanakuheshimu, wanajua wewe ni mnoma, umetoka kwenyu, umesoma lugha yao, Umesoma ukagraduate, wanakuheshimingi. Ile tu respect wanakupatianga. Kwanza boss pale job anakuheshimu kabisa, naona you are the best. Hmm? Hata anaweza kupatia ile cheo, unakuwa mkubwa wa nurses ama unakuwa mkubwa wa shift. Juu anakuheshimu. Wazungu kusoma wanakuheshimingi, but kama hujasoma, my friend, wachana na wazungu kabisa, watakutumia vibaya. Kwanza Germans ni hatari. But uzuri kuna advantages mingi za kuwa nurse in Germany. Juu flexible working hours, unaweza kuwa na shifts like unaingia from 6 to 2, from 2 mpaka hiyo masaa ingine uko free, unaenjoy life yako, unazunguka, unaenda shopping, unafanya nini, ama unaingia saa 8 mpaka 9. Hiyo shift ya asubuhi you can go for your appointments, eh? Girls drinking out, mende lunch, mkule, kitu kama hiyo. Flexible hours, unafanya night shift, mchana na kama unalala kidogo, unaenda shughuli zako. Hmm? Even unaweza enda dunda, udunde vizuri, kesho urudi home ulale, asubuhi saa 4 saa 5 uamke saa 6 hapo uoge, saa 8 uende job. Unacheki? So ni flexible hours and then you can negotiate your salary with the boss. Hmm? Unaweza negotiate salary with the boss, naambia hapana, mimi nataka €16, mimi nataka 17, mimi nataka €20, mimi nataka €21. But kama hujasoma, yenye amekuambia ni hiyo ndio unasoma. Though in Germany kuna tariff. Tariff ni ile the whole country, as long as uko na experience ya 4 years unafaa upate pesa fulani. As long as uko na 5 years experience unapata pesa fulani. Kama uko na 10 years experience unapata pesa fulani. Kuna tariff but somehow you can negotiate your salary. Hmm? With your boss, but kama hujasoma, ni ngumu sana. Ile pesa tu amekupatia ndio wanakupatia. And then unapatanga visa haraka. As long as unataka kusomea nursing, visa mbio mbio 3 years kak unapatiwa, unaenda shule unasoma. Ukishamaliza kusoma una graduate mbio mbio. Hmm? Eh? Unakuja Germany unakaa huko. And then you can work with ambulante. Ambulante ni ile unaenda kwa nyumba za watu unaosha wagonjwa, unawatunza, unaosha wounds. Iko flexible juu uko peke yako kwa gari, una drive, unapata tu nyumba like house number 10, 11, street number 4, street number 6, unaenda huko juu, unarudi chini, unawaosha, unawatengeneza. Then you make friends. Ukifanya kwanza ambulante, iko poa. Usumbue na mtu. Ni boss yako tu anakupangia job and then unaenda unazunguka na ambulante. You can get a lot of money. Even you can extend to another countries like Luxembourg, unaenda huko unafanya huko unarudi Switzerland, kitu kama hiyo. You make good money while you are earning, you are loving what you are doing. Hmm? So mkam Germany msome nursing. Wachani hizi nini ma career zingine ngumu ngumu zinasumbuanga watu akili nini na nini. Hmm? Ama unaweza work ICU. ICU unakaa tu na mgonjwa mmoja the whole night, unamwangalia, unampanguza mate, unampanguza uso, unampanguza kisweti, unafanya nini. Akutoa ICU ametulia tu, unamwangalia, mashine unaongezea hiyo, unaosha hii makojo yake nini na nini, story mingi tu, umerelax, una watch movie yako, una relax tu kama unangoja tu mgonjwa mmoja, na pesa ni mingi. Hmm? But hii ya OC inakuwa ngumu kiasi because bullying inakuanga huku Germany indirect, si that direct hivi anakubully indirect, but inakuanga mingi. So mkuje Germany msome nursing, mpate mimba, mgraduate kama wewe ni mjinga. See you on the next one. Make sure you like the video, subscribe. Bye.